Welcome to episode ingine moto sana. Hii inaitwa Men Hacks. Mi naitwa Gachin, rapper, content creator. So remember, on the previous episode we did talk about things men will never admit to. Unaona zile vitu machali hawatai admit to ati ishaiwafanyikia ama washaifanya, sawa? So if you haven't watched that interesting episode, go back and watch that previous episode. And episode ya leo, and before I talk about episode ya leo, if you haven't subscribed to this channel, subscribe to each channel. You get it will make your work easier because each and every day I'm posting a new video. So the minute you subscribe, you'll be able to get a notification that a new video has been posted, sawa? Especially if you remember to turn on notification. So on this particular episode ya leo, naenda kukuambia ni vitu gani unafaa kujua when you're dating someone. You get things you should know about them when ile time umeanza kudate. Una get? So join me on this episode and let's go. Alright, so one of the things you need to find out about a person mkidate ni the fact that what is their health condition. Una get? Usiende kudate mtu na probably ako sick, and I'm not saying ati mwachane ati juu mtu ako sick, but you just need to know. Unaona, unaweza pata probably ule dem una date ama ule chali una date, kaa we ni dem, unaweza pata that probably wako na ugonjwa ya kifafa. You get? So probably siku moja ameenda place, ameanguka, we hujui nini ina happen. You get? Just because you didn't take that time kumuuliza, by the way, unakuanga na any health conditions that I should know about. The other thing also, unaweza pata partner wako probably anakuwaga na issue ya kufaint, probably yeye ufaint, yeye hukuwaga na hizo episodes za kufaint, medical condition too. So you really need to know, especially kama una date, you are looking to date them for the long term. You get? Lazima ujue hizo health conditions, you have to have a discussion about it. So I remember even for me, kuna time nilikuwa na date mtu mwenye alikuwa na medical condition fulani, and I just used to be, it got me to a place nilikuwa afraid that naweza amka the next day alafu nisikie huyu msee alipass. You get? So it's ni kitu very genuine, especially kama ni like a chronic like disease, probably like unajua unaambiwa huyu msee probably ako na cancer ama ana go through treatment ya cancer. You get? So as in ni kitu you need to overcome it, but ni kitu unafaa kujua in advance. You get? And also siku hizi unasikia watu wanasikia all this discussion of like kwa familia yenu kuna mtu ako na nini mental condition in terms of probably kuna you, hizi ni vitu zote, especially if you're thinking to go for the long term na umse, ni poa kuambiana. You get? And somebody who is not ready kuambia vitu kaa hizo, ni mtu unafaa kuwa very doubtful of them. The other thing also you should know about somebody when you are dating, always, and this hii ni kitu unafaa kufanya regularly, just know what season they are in. Unaona, get to a point in your conversations unaulizananga, we by the way unafeel uko season gani sahi? You get? And by seasons I mean like anaweza kuwa in their lowest moment in their life na hujui, yani wewe mnakanga tu hapo na yeye, probably ni ule msee atacheka na wewe, but the next minute utakuja kupata ripoti sijui, ule msee mwenye ulikuwa na yeye probably alijimurder ama alicommit suicide. You get? So you need lazima ukuwe unajuanga umse like at every point of their life what season they are in. Una get? Because so that isikuage ule mse mwenyewe they never want. Unajua kuna watu wanakuanga ile design like hataki kuwekea mashida zake ama hataki kufeel ni kama anakupe mashida zake, but you should create that environment so that una make sure partner wako anaweza kukuambia ni aje, by the way, me I think I'm not doing so well. You get me? I think I'm in a low moment in my life right now. I'm trying to figure out myself. Una get? Because this life, sometimes life ina getting challenging. Unaona, inafika point yenye inakuwa imekuwa challenging kidogo, vitu zimekuwa mob. Unaona, probably finances imekuwa ni an issue, probably ako na shida at home. So hizi ni conversations unafaa ku have freely with somebody who you are dating. You need to know what is their state of mind. Lazima ujue season yenye wako in terms of, are they happy in this moment, are they sad, are they going through kitu tough in their life? Unaona? So that's one of the thing that you really need to find out when you are dating someone. The other thing also that would make your work easier, especially kama unajaribu kuunderstand mtu, you need to get to a point where ask them about venye wali grow up. You get? How were they raised? Aliraisiwa, hata kama aliraisiwa na both parents, like how was it growing up? Alikuwa amekaziwa na budake ama like did budake aliwahi like raise voice yake kwake? You just want to understand like umse aliraisiwaje. You get? Because it will try and explain some of the things that probably udem unaonanga akiact vi different, ama kama we ni dem, uchali kuna venye yeye huact.
Probably ametoka from an abusive home, probably kuna kitu ishai happen, you get? So you need to learn how they were brought up as a family, alibringiwa up aje, unaona? Na hiyo itakwambia a lot about how to treat them and how to always view them na venye utawabeba, you get? Kitu ingine unafaa kujua about the person you are dating, unafaa kujua kama, and hizi ni maswali unafaa kuuliza like in the first days, unaona, ya nyi kuanza kujuana. Lazima ujue kaa ako chuo wapi, anafanyanga course gani, ako what year. Be interested in those things, unajua, so that anytime anakuambia probably ako na exams, una understand, oh, okay, sahi anaenda kukalia finals, sahi anaenda kukalia project yake, you get? Be in the know of these things. Usikuage ule msee mwenye hata ukasimamishwa kwa barabara ulizwe dem yako anasomea nini, ama kama wewe ni dem, chali yako anasomea nini, hata ujui, haujui shule yenye yako, you get? You're not interested in ako sem gani, ako year gani. You need to be interested, unajua, just so that it can create your compatibility yenyu, so that mi najua zako, mi najua story zako, ama najua things about you, and you know things about me, unaona? The other thing also you should know about somebody when you are dating, know the fact that unafaa kujua ama unafaa kuunderstand achievements zao. What have they achieved so far in life, unaget? Probably, ama what do they term as their achievement in life? Probably ye kugraduate ni achievement kwake, unaona? Probably amebuy assets fulani kwa hao, probably amefurnish hao yake, you get? So you need to know of their achievements. On the other side, you need to know of the things that they are trying to achieve, unaona? Ni ambition gani wako nazo, ni vitu gani wanajaribu kufikia zenye bado hawajaweza kuattain, you get? So that you as the partner, you can be able to play ile role ya lazima ukae ukijua like how can you support them, unaona? And support cannot only be ati sijui financial, inaweza kuwa tu moral support, venye mnaongeanga, unamuuliza, "By the way, achievement yako so far ama ambition yako so far imefika wapi? How is your thing going? How is your project coming along?" Unajua, so that they can feel your presence at every time, unaona? Lazima ukue the person that is very interested in those things, because at the end of the day, unaona, hizi achievement na ambition, hizi ni vitu zenye wao wako na interest nazo. So even for you, if you are dating this person, hata unafaa kuwa na interest na hizo vitu and try to understand, by the what is their drive, why this ambition, why do they see this as an achievement for them, unaona? Probably ukiangalia unaona hii kitu ni ndogo, but for them anaona, manze, hii ni achievement, unajua, because probably they've been trying to do it for a long time and now imekam ku happen. So that's also one of the things that unafaa kujua about somebody you are dating. The other thing also it's important ujue about them is what are they currently working on, unajua? What are they and currently working on? I mean, like ni vitu gani wa the ina occupy mind yao so much, unaona? Especially even for probably for both of you, like wewe ni unafanya, unaona, na mimi nakwambia, by the way, ni nafanya sai, what am I focusing on? Probably you're even at a point where you're focusing on more rest. Probably you are at a point when una focus on working out. Probably unataka kuwa healthy, una feel kidogo kidogo mwili yako imeanza kulala, you get? So you really should know like they are currently what their mind is fixed on currently, unajua, so that usikuwa ule mse mwenye unaletaga conversations na probably msee hako in that space. So ile time msee amekwambia, "Manze, me I'm just resting, I'm just laying back, nataka tu kutulia," sasa unajuanga hiyo time si yenye time unaanza kuleta ma issues. Hiyo si time yenye unataka kuanza kuleta ma arguments. Wacha take hiyo time ya kutulia. Kitu ingine unafaa kujua is the fact that you need to know like what do they do for fun, unaona? What do they find fun? Na hizi ni conversations mta have at the beginning of kuanza kujuana, even before probably mfike point mnasema let's start dating ama nini. You need to know what they do for fun, what's their hobby, ni nini wanapenda kufanya, you get? So that anytime you think of probably suggesting something to do, unajua probably anapenda kula keki, unajua probably anapenda kwenda swimo. So anytime una feel unataka kubond kidogo, uko like, "Niaje, how do you think, how about we go for swimming?" You get? Probably yeye ni msee wa hiking, unaona? Ukiuliza dem like what do they like to do for fun, unapata tu msee anakuambia hiking, adventure, you get? And sometimes me, I'm there just wondering, hizi vitu unafanyanga ama unaniambia for formality, unaona? Hii si CV. Nikikuuliza swali kaa hiyo, si CV tunajaza, unaona? I'm just asking you. So mi na expect uniambie probably you like listening to music, Probably we like watching movies, una get kitu realistic, you get? In like a year ni watu wangapi huenda hiking, unaona, na umeenda mara ngapi? Because I'd assume if you're saying ni kitu unafanya for fun, it means ni kitu unafanya very oftenly, unaona? Ka ni swimo, probably every month unaendanga swimo, you get? But anyway, huwezi jua, unajua. Alright, so we've come to the end of this particular episode. Join me on the next episode. Next episode tutakuwa tunaongelea the truth that you should accept about life as a man. Unaona ni vitu gani unafaa ku accept that hizi ndo vitu zina happening kwa life and life hukuanga hivi, you get? So join me on that episode and kama kawaida.
Thanks.